Mimi naitwa Sangalisia Lapson Mbugi, ni mkazi wa Ileje, mkoa wa Songwe. Hii barabara kwetu muhimu ni kusafirisha wakina mama ambao labda wanaenda huko kupata mahitaji huko, na wazazi wetu wote wazee na wakina mama. Nashukuru sana kwa kuja kutengenezea hii barabara.
Kwa jina naitwa Sadoki Mwanyumba Nyingi, diwani wa kata ya Ikinga. Tupo kwenye mradi wa barabara ya kilomita 5 ambayo mpaka sasa huu mradi una asilimia 80. Kwa hiyo kwa kipande kilichobaki tuna matumaini kwamba iishe, sisi wananchi tunufaike. Mradi huu una manufaa kwetu. Moja, wafanya kazi wa kutumia nguvu tunawapata hapa hapa. Alafu ukikamilika tutazalisha makaa kwa wingi na halmashauri itapata kodi mbalimbali na serikali itanufaika nayo. Ombi letu kwa serikali ni kwamba huu mradi usikwame wala usisuesue, uendelee kuwa na nguvu hiyo hiyo, usipoe. Muda ukiisha kwa awamu ya kwanza ikiisha, hiyo awamu ya pili inapoanza bajeti mpya uanze, tuendelee na utaratibu wa kumaliza mradi.
Kukosekana kwa barabara hii kulikuwa kunafanya wanazunguka kilomita zaidi ya 38. Kwa wanapita Kasumulu, wanatokea mkoa wa Mbeya, afu ndo wanarudi Bandari. Kwa hiyo kaonelewa kabisa kwamba ni muhimu kujenga hii barabara ili kuweza kuboresha uzalishaji na pia kuinua uchumi wa wananchi wa mkoa wa Songwe na Ileje kwa ujumla. Kwa hiyo barabara hii ina urefu wa kilomita 5, lakini pia tuna ujenzi wa daraja hili kubwa la mita 40. Contract hii tuliingia kwa jumla ya shilingi bilioni 5.7. Lakini pia tuna mhandisi mshauri ambaye anatusaidia kila siku kuhakikisha kazi zinaenda kama tulivyokubaliana kimkataba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ulianza tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2023 na tulikuwa tunatarajia kumaliza tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2024. Yaani ilikuwa ni mradi wa miezi 12. Lakini kutokana na changamoto chache ambazo tulikumbana nazo wakati wa utekelezaji, tumeshindwa kufikia malengo yetu ya kufanya kazi kwa asilimia 100 kufika tarehe 28 mwezi wa 3. Kwa hiyo tumefanya extension ya mradi mpaka tarehe 11 mwezi wa 6 2024. Tutakuwa tumekamilisha kazi zote. Na changamoto kubwa ambayo imetufanya tushindwe kumeet target, eneo hili jiografia ya mwezi wa 4, wa 3 na wa 4 kulikuwa kuna mvua nyingi. Kwa hiyo zililag behind kazi ambazo tulikuwa tunazifanya. Lakini pia mwaka huu kuanzia Novemba mpaka huu mwezi wa 4 tumekumbana na changamoto kubwa sana ya mvua. Maeneo haya yote yaliyopita haya tulikuwa tumeshatengeneza, tumealign barabara vizuri kabisa. Lakini mvua nyingi zilizonyesha ndio zimetengeneza hali kama hii ambayo iko sasa hivi. Lakini tunaamini mpaka kufika Juni 11 huu mradi utakuwa umekamilika kwa asilimia 100. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu mradi tunautekeleza kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tunaishia kwenye gravel, yani tulikuwa tunafungua barabara hii ilikuwa hakuna. Kwa hiyo tunaifungua na kujenga structure zote na kuishia kwenye changarawe. Awamu ya pili sasa ndio tutakuja kujenga rigid pavement. Na tulishauriwa kujenga rigid pavement kwa nini? Kwa sababu nature ya eneo hili hapa ni ya makaa ya mawe. Kwa hiyo wakasema tukiweka lami ya kawaida itakuwa rahisi sana kuharibika. Kwa hiyo tukijenga ile lami ya zege itadumu kwa muda mrefu. Na hata hivyo makusudi ya barabara hii ni kwa ajili ya magari makubwa yanayobeba mizigo mikubwa hayo makaa ya mawe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa hivi mradi huu umefikia asilimia 84 na tumejenga safu za culvert 16, yani ring culvert, tumejenga box culvert 6 na tuko kwenye pati ya pili sasa ya ujenzi wa daraja kubwa lenye mita 40. Kipande cha kwanza tumekimaliza, kipande cha pili ndo hiki ambacho tunataka tuendelee. Na mpaka sasa huenda tungekuwa tumeshapiga deki hapa, lakini tumekwama kwa sababu ya mvua nyingi. Tulijaza udongo hapa, tumechepusha maji kule, lakini bado maji yanajaa mengi, yanabeba udongo hapa.
Hii deki mnaimiminia hapa hapa.
Inamiminiwa hapa hapa ni cast concrete. Yeah. Kama pale tumemimina pale pale. Kwa hiyo tulichobakiza sasa hivi ni kujenga hizo bimu na kujenga hiyo slab ya juu, daraja litakuwa limekamilika kwa asilimia 1. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hii. Lakini tunaona hali ya hewa inaenda vizuri, tunaamini kabisa hali ikikaa vizuri basi tutafanya kazi na tutazimaliza kwa wakati. Mkandarasi mpaka sasa tumemlipa shilingi bilioni 3.9 kati ya bilioni 5.7 ambazo tumeingia naye mkataba.
Kujenga ukwasi kwa nchi yetu, hii ni barabara muhimu. Tusomea taarifa toka STAMICO ametueleza kwamba huko nyuma Kulikuwa na idadi ndogo sana ya wateja wa makaa ya mawe wanaokuja kuchukua makaa ya mawe hapa Kiwira, lakini sasa wanaanza kuzidiwa zidiwa na wateja wameshaanza kuwa wengi, lakini na wao wametueleza wamejipanga kuhakikisha wanakuwa na uzalishaji unaoendana na demand, jambo ambalo ni jema na ndilo tunalolitegemea. Sasa kazi iliyobaki ni kwa TARURA kuhakikisha barabara inakamilika haraka ili haulage ya makaa kutoka kwenye pit mpaka kituo cha mauzo iwe rahisi na isiwe na usumbufu. Nilichopenda hapa ni ubora wa makaa. Haya makaa yana sulfur kidogo sana, below 0.7%, which is very reasonable. Lakini ash inaweza kuwa regulated. Kwa hiyo mimi sina mashaka kwamba bidhaa iliyopo hapa ya makaa ni bidhaa inayofaa kwa matumizi na demand itaendelea kuwa kubwa. Kikubwa ni kwa STAMICO sasa kujipanga, kwa sababu nyinyi mkijipanga mkazalisha zaidi, halmashauri ya wilaya watachekelea, mfuko mkuu wa serikali mambo yake yatanyoka. Na kazi yetu sisi ni kufanya mfuko wa serikali, mfuko mkuu unone, lakini pia na halmashauri mfuko wake unone, ili tuhangaike na miradi na shughuli za maendeleo za wananchi. Kwa hiyo sisi tutasimamia kwenye hilo eneo ili tuhakikishe serikali mkoa inachangia kiwango kikubwa kwenye nini, mfuko mkuu wa serikali, ili fedha nyingi ziendelee kushushwa na Rais Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza kwenye miradi ya maendeleo. Lakini na kwa halmashauri wapate pesa nyingi, kwa sababu mkizalisha zaidi na pesa inakuwa nyingi. Kwa hiyo ndio kazi ya msingi. Kwa nyinyi TARURA tumekubaliana tarehe ngapi mnasema mtakuwa mmekamilisha? Tarehe 11, tarehe 15 Juni nitakuja kukagua na nataka nione malori yameshaanza kupita juu ya daraja, si ndio? Kwa hiyo tarehe 15 Juni mimi nakuja hapa kuja kutembelea kwa mara ya kwanza juu ya daraja jipya ambalo serikali ya awamu ya sita imetoa fedha ili kurahisisha uchukuzi. Na mmesema kwa kutengeneza hizi kilomita 5 tu tutaondosha umbali wa zaidi ya kilomita 38 ambazo mwanzo au awali waliokuwa wakichukua makaa kwenye pit kwenda kwenye kituo cha mauzo walikuwa wanazitumia. Kilomita 38 ni nyingi, zilikuwa zinaingiza ongeza gharama ya haulage isiyo na sababu. Kwa kupunguza umbali huu sasa tunaamini contribution ya STAMICO kwenye mfuko mkuu itakuwa kubwa, na sisi tumepewa dhamana ya shughuli za serikali hapa, lazima tusimamie.